Ukimtazama hapo unaweza kujua ni shabiki wa Al Ahly, lakini bana, mambo vipi kaka?
Mambo safi.
Kwema kabisa.
Safi. Mimi ni maarufu mume.
Mume Yanga.
Kwa sababu mimi ni mshabiki ambaye ni mshabiki, ni mwenyekiti wa mashabiki waliooa Afrika.
Mume Yanga. Hongera sana.
Kwa sababu mimi ndo ni mshabiki ambaye nilioa peke yangu, ambaye nakuja na mke wangu kila siku.
Hongera sana kwa hili.
Asante kwa hilo. Na hii unavyoona hii jezi ya Ahali, nilivaa jezi yangu ya Yanga, lakini Ahali wamenikubali, wamenielewa.
Bana, uzi oji kabisa huu.
Mwarabu kanivulia hii hapa, kanibadilisha, na mimi nikampa jezi yangu ya Yanga na mimi akanipa ya kwake. Ina maana kwamba ndio soka. Kama wanabadilishana wachezaji ndani, na sisi pia tuna uwezo wa kubadilishana mashabiki. Kwa hiyo shabiki kanipa uzi wake.
Bana, tuzungumzie kwanza mchezo ambao leo umetamatika ndani ya dakika 90. Matokeo tuliyoyapata tuna deserve kaka.
Matokeo ni mazuri kwa sababu imecheza timu namba 1 Afrika na timu namba 3 Afrika. Ni matokeo mazuri na mimi nimeyafurahia. Hii ni timu bora unajua eh. Wana mchezaji wamemnunua hadi bilioni 6 eh. Wana mchezaji wanamlipa hadi milioni 200 kwa mwezi eh. Kwa hiyo ametoa suluhu na sisi, hii ni klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi zinazokuja sisi tutapata matokeo mazuri. Mechi ya kwanza tulipoteza kwa kufungwa 3-0. Mechi ya pili tumetoa suluhu ya goli 1-1. Ina maana kwamba sisi haturudi chini historia yetu, kwamba tunakwenda mbele. Ina maana kutoka katika kufungwa 3-0 kuja kucheza na timu namba 1 Afrika na kutoa suluhu ya goli 1-1. Inabidi tujipongeze. Yanga mimi nawapongeza sana. Yanga tumefanya vizuri.
Bana, wakati huo unawapongeza, kuna mashabiki wengi sana wamevunjika moyo sana na lawama nyingi wanazipeleka kwa kocha Gamondi kwamba Gamondi umedukosea sana. Kudukosea ni kumkweka Aziz Ki. Wengi wanamzungumza Aziz Ki, lakini maingizo ya Mauya. Wewe hilo unalizungumziaje au tunaweza tukwambiaje hivi?
Kwa sababu sisi huwa tunamuona injinia na Ally Kamwe hadharani, lakini hatuwaoni kikosi cha Yanga kinavyocheza hadharani mazoezini. Anayekaa na wachezaji ni kocha. Aziz Ki anakaba kuanzia golini ama anahangaika pale golini, na Waarabu wanamjua Aziz Ki ni nani. Ni mchezaji hatari ambaye anafyatuka mashuti muda wowote. Kwa hiyo kukaa Aziz Ki pale mbele iliwafanya Waarabu kama wanne kubaki nyuma. Alijua kabisa nikimtoa Aziz Ki hawa watapanda sana mbele. Kwa hiyo plani ya kocha ni nzuri kuliko plani zetu sisi. Sisi tunataka haya. Waarabu wangetufunga 4-0 hapa, tungekuwa tunaongea nini?
Mngepoteana kwa hali hiyo sasa.
Tungepoteana. Sasa lazima tumsifie kocha. Unamwona kamuingiza Mauya kwa ajili ya kwenda kukata umeme. Kajua kabisa naweka mshambuliaji na naweka mtu akate umeme. Yaani najilinda na nashambulia. Sishambulii, sifunguki. Alifunguka sana katika mechi iliyopita, tukapigwa goli 3. Lakini leo alikuwa anakaba sana na kushambulia. Unataka nini? Wewe unataka kumfundisha mwalimu. Wewe umesoma daraja lipi la ualimu? Mwalimu wetu kafanya vizuri kuliko sisi mashabiki.
Bana, labda tukitazama timu yetu ya Young African tuna matumaini ya kutoboa robo finali.
Yanga anatoboa robo finali na anafika nusu finali.
Na pengine tukimzungumzia mtani Simba Sports Club amekuwa pia na nyakati ambazo ni tofauti tofauti, tunaweza tukaziita ni tofauti, ni nyakati mbaya. Kwanza mashabiki wamepoteana, lakini pia fomu ya wachezaji, timu kiujumla haiko sawa. Kuna ingizo la kocha mpya, lakini pia wametoa sare michezo miwili, wana pointi 1-1, nyie mna pointi 1. Nini ambacho tunaweza tukakizungumza kwa mtani ambapo wengi wanasema ni timu ambayo sasa hivi haiko sawa?
Ni kweli kwamba mtani kiukweli alikuwa hayupo sawa, ila kwamba mpaka kufika kutoa pointi 1-1 ina maana kwamba anajitafuta. Kwa hiyo katika hadhi yake jinsi alivyo mpaka leo na pointi 2, amepiga hatua, hajarudi nyuma. Kwa hiyo katika ubora wake amefanya vizuri kwa vile anajikongoja na kwa vile kocha mpya, timu yenyewe bado ilikuwa sio nzuri. Kwa upande wake hajakosea, amefanya vizuri pia.
Bana, kabla hatujamalizia hili, kuna issue ya Engineer Hersi Said ambao ameweza kuchaguliwa imini kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ulivyoipokea hivyo ulijisikiaje na utendaji kazi wa Engineer Hersi?
Engineer kwamba sisi sio tunayemuona tu sisi Wandengereko, bali kumbe hata watu wa nje wanamuona engineer ni mtu aina gani. Engineer cheo alichopewa ndio cheo cha kwanza katika Tanzania yetu kupata mtu kama yule, na tuseme Afrika ndio cheo, ni cheo kipya. Umeona? Kwa hiyo engineer ni mtu mmoja ambaye ana akili, anatumia uwezo, anatumia ni muda mwingi, 90% ya maisha yake anatumia katika soka. Kwa hiyo mimi kwanza najifurahia, mimi nafurahia yani kwamba kuwa yule kiongozi bora na wenyekiti wa timu zote tunazoona hizi Afrika. Kuanzia hii timu leo tuliotoa suluhu ni mwenyekiti wao yule pale. Kwa hiyo hata kwamba hii timu iliyotoa suluhu Imeenda kushtaki kwa yule mwenyekiti kama kuna makosa.
Inaripoti kwa injinia.
Inaripoti kwa engineer kwamba bwana mchezo umeisha blaza, tumetoka sare, tunaomba tuondoke, wanaruhusiwa. Na hata Simba mwenyekiti wao ndio huyo, asijishaulishe. Engineer ndio mwenyekiti wa vilabu vyote. Kwa hiyo Simba sasa hivi walikuwa wanataka mwenyekiti bora, basi washampata mwenyekiti bora, engineer. Kumbe sasa hivi Simba nao ni wao, sio wa Yanga peke yao.
Anaweza kaambia bana, hebu mtoweni huyo bana.
Ehe. Sasa hivi engineer kwa cheo chake anaweza kusemaje, mbadilisheni Mangungu au mtoeni Mo. Ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Sasa utambishia vipi mwenyekiti kasema?
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo sasa hivi engineer sio mwenyekiti wa kufunga kikao na kufungua. Sasa hivi anaweza hata kaitisha kikao cha Simba kesho asubuhi. Simba wote hebu njooni, kuna jambo moja kidogo. Wote wakaja.
Kaja au sio?
Kina Try Again wote wakaja pa pa pa. Hii ndio ubora wa engineer.
Bana, pengine neno la kumalizia ili tuende kuongea na mke kidogo.
Mimi nasema kwamba tu kwamba Yanga bora na inachukua nusu, inafika nusu finali.
Au sio?
Yeah.
Bana, tuongee kidogo na mama. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Simba nguvu moja.
Kama kawaida, mnyama mwingi.
Unyama ni mwingi. Mbona huna furaha mama?
Kawaida ndo nilivyo.
Au sio? Bana, tuzungumzie mchezo ambao umeutazama kwa mtani. Ni matokeo mazuri au ni matokeo ambayo ni ya kawaida? Kwa sababu katika hamasa walizungumza sana kwamba sisi ni wakubwa na tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu kwa timu ambao mlifungana 2-2, na pia mechi hii lazima tukaweke mabango.
Mimi nataka kuwaambia tu, waga wanajisahau maneno. Pindi Yanga ashiriki michuano waliongea sana, waliwaongelea sana Simba. Ikaonekana kama Simba ni wabovu. Ukikutana na Al Ahly wanakuambia Al Ahly siku hizi unga. Ukikutana sijui na Wydad wanakuambia Wydad siku hizi hakuna kitu.
Kitu hamna kitu sasa.
Umeona? Kwa hiyo sasa hawa walikuwa hawajaingia katika hii michuano. Sisi tulikuwa tunawaambia hii michuano ni migumu. Sisi wenyewe tulianza hii michuano tulikuwa tunafungwa goli 5, goli 4, goli 3. Kwa hiyo hao kufungwa kwao goli 3 kule kuja kusuluhu hapa goli 1-1 ndio wanajifunza kutoka kwetu sisi. Umeona?
Wanajifunza. Na maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba bango la mechi hii linaenda kuwekwa Mbagala, na tumejaribu kuongea na baadhi ya mashabiki bana, vipi bango linaweka? Wengi wanacheka, hawana majibu. Nini ambalo tunaweza tukawaambia kwenye yale mabango, ile issue ya mabango ambayo ilikuwa kwamba wanaikera Simba lakini wanakera mashabiki?
Mimi naweza kusema kwamba anaulimbukeni. Alafu Yanga naweza kusema kwamba mpira wamefanya kama vitu vya kitoto. Hawako serious. Umeona? Kuweka mabango ndo nini? Kwani sisi kutufunga goli 5, kwani sisi hatujawahi kuwafunga goli 5 6?
Rekodi inasema mshawahi kuwafunga 6.
Tulishawahi. Tulishawahi na hapa hapa mimi nashuhudia tuliwafunga goli 5 hapa 2012. Nakumbuka. Na kipindi kile sio kama simu hizi za internet zilikuwa hamna. Simu zilikuwepo.
Mkakausha tu kimya kimya
Tukakausha, tunajua kwamba sisi yani hatunaga hizo mambo. Umeona? Hao wana mambo mengi.
na mkaja kuwafunga tena goli 2 hapa za Kibu hizi za juzi juzi.
Tukaja tukafunga, tumeenda ngao ya jamii, tumechukua. Umeona? Yaani wana maneno sana. Yaani
Ukisikia wanakuambia kwamba Yanga ndiyo inayoipoteza Simba kwenye ramani, hili linaweza likawa na uhusiano
mimi naweza kusema kweli kwa sababu yani sasa hivi watu wengi sana wanatumwa kuichafua Simba. Wengi sana. Utakuta mtu anavaa jezi ya Simba, afu mtu anaichafua Simba. Umeona? Yaani uwezi, yani kwanza mtu hawezi kukosa kusema kwamba wewe mimi bwana wewe nakulipa hela. Hebu chafua. Kwa hiyo wanavyochafua baadhi ya mashabiki, mimi naongea ukweli kutokana na timu yangu, maneno yangu kama
na tunaona
umeona, siongei mambo mengi sana kama kuna mashabiki walishaongea kwamba leo Simba anaenda kufungwa huko goli 3, si goli ngapi, lakini hakijatokea kitu kama hicho.
haijatokea kitu. Mmetoa sare tena mechi hii
Umeona, tumetoka sare. Na mimi nimeona leo Shabalala kacheza vizuri, Kapombe kacheza vizuri. Yaani kocha kwanza ndo amefundisha timu siku mbili.
siku mbili
Umeona, nimeona ina mabadiliko. Tuna clean sheet. Simba ilikuwa ikicheza lazima iruhusu tangia ligi imeanza. Lakini leo tumeenda ugenini hatujaruhusu goli. Mimi na imani na kocha na naomba mashabiki, yaani tusitolewe kwenye form. Yaani klabu bingwa sisi ndio huwa tunajulikana kwamba sisi Simba ndo ligi yetu na ndo umeona mpaka tumeshiriki michuano ya Super Cup. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja, Simba ameshajitafuta sasa hivi, tuna kocha mzuri, kocha wa viwango, kocha amechukua nani Super Cup sijui nakumbuka hapo, na akachukua shirikisho.
Kombe la shirikisho ndo aliyewanyang'anya ubingwa Yanga.
Umeona? Kocha ni mzuri Kwa hiyo mimi na imani nayo na inatakiwa tuwe kitu kimoja, kama Simba ni nguvu moja, tuwe nguvu moja.
Tuwe nguvu moja. Na pengine tumeona kwamba mashabiki wa Yanga wanasema bana, Simba wana roho nyepesi sana wanapoteana, lakini tumeona hapa leo mechi ambayo imechezwa hivi, maingizo ya Mauya watu wamepiga kelele sana. Tuzungumzeje hali ya mashabiki ambao wanakuwa wana katika moyo katika hii ligi yetu ya NBC?
Yaani kuna mashabiki ambao hawajui mpira na hawajui mfumo wa kocha anataka nini. Yeye alishaona kwamba hapa siwezi kumtoa Aziz Ki, ngoja niongeze nguvu pale katikati nimuingize Mauya ili alete nguvu, kwa sababu kati walikuwa wamekamatwa sana Yanga, walikuwa wamemiliki sana Waarabu. Kwa alivyoingia Mauya, alivyoingia na Musonda kidogo Azizi akawa yuko comfortable, yani amerelax. Nakumbuka mpaka lile goli la pili, goli wanakuja kupata Yanga goli, mpira ulianzia kwa Azizi ukaenda kule su kwa Max sijui
Kwa Aziz Ki. Max alikuwa shatoka yao yao,
su kwa yao yao mpaka wakaja kupata goli. Kipindi hajaingia Mauya, Azizi alikuwa ameshapotea. Alivyoingia Mauya amekuja kumsaidia Aziz Ki mpaka wamekuja kupata goli.
kwa hiyo wasimbeze.
Yaani mashabiki ndo tulivyo. Kila siku wanamsifia Aziz Ki, Aziz Ki. Mechi ya leo mashabiki washaanza kuongea yule Aziz Ki sijui nini, Aziz Ki sijui nini, lakini kocha mwenyewe anajua kwamba baba nikimtoa Azizi, Waarabu wanaangalia mechi za Yanga, sio kama waangalie.
Hamna kitu. Angalia sawa sawa.
Wanachukua zile klipu wanaweka, wanaangalia mchezaji gani ni hatari, yuko namba ngapi, yupo sehemu gani.
Wanamstart.
Wanamsearch na wanakuwa wanajua jinsi ya kucontrol. Kwa hiyo alivyoona huyu nikisema nimtoe, atapata mwanya wa kupita. Sababu ulikuwa unaona mwenyewe, yani Azizi alikuwa amechoka kabisa, kachoka vibaya, lakini kocha hajataka kumtoa.
Kwa kocha alikuwa sahihi.
Kocha alikuwa sahihi, si umeona amepata goli. Ni goli 1-1. Ingekuwa hawajapata goli Yanga, wangeongea sana na walishaanza kusema mule ndani, yule babu sijui nini, yule babu anazingua, si kufanyaje.
Wangepoteana. Parali.
Lakini yeye ni kocha, amesomea ukocha, anajua kwamba huyu ni kama huyu sasa ndo anaenda kumiliki pale kati. Sababu pale kati pameonekana kama wamepoteana Yanga.
E bana, dada, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante. E bana, tulikuwa na mke wa Simba ambaye ameweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusu mchezo huu ambao umemalizika, Young African dhidi ya Al Ahly, na hii ni Mashwishi TV.